Sisi tunaamini tumekuwa tukishiriki hizi chaguzi kwa miaka mbalimbali, hatujawahi kuwa na mapungufu kama haya. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba wagombea wetu walijaza vizuri na fomu zile wakaziwasilisha kwa wakati na rufaa wameandika vizuri. Kwa hiyo tunatarajia watarudishwa kwenye mchakato ili waweze kutumia haki yao ya kikatiba. Ingawa katika rafiki yangu hapa, katibu mkuu wa chama cha AFP, yeye ana furaha kidogo, ana mgombea ambaye amepita bila kupingwa kule Morogoro, baada ya mgombea wa Chama cha Mapinduzi walikuwa wawili kurejesha fomu. Kwa hiyo tayari wenzetu wana kiti kimoja wamepata. Sasa leo tunataka tuzungumze jambo moja, na waandishi mtuelewe vizuri sana. Vyama vyetu wamekuwa wakiviita vyama vidogo, wamekuwa wakiviita vyama sasa ili tutokane na vyama vidogo, ili tutokane na vyama vya mfukoni, ili tutokane na vyama visivyokuwa na nguvu, njia sahihi ya kufanya ni kushiriki uchaguzi. Tushiriki uchaguzi, tutengeneze grassroots huko kwenye local government, vijiji na vitongoji. Ndio mtaji wa kupata diwani, ndio mtaji wa kupata mbunge. Kwa hiyo sisi tutashiriki uchaguzi, lakini pale tu waziri mwenye dhamana atakapokuwa ametenda haki kwa wagombea wetu kurudishwa katika mchakato ambao tunaamini kwa sababu wamekidhi matakwa yote yaliyotakiwa, watarudishwa. Na yale maeneo ambayo tayari wameharibu jana, bado wizara ina nafasi ya kurejea na kutoa maelekezo ya kuwarudisha wagombea wetu. Twende tukashindane kwa hoja, twende tukashindanishe sera kwenye mikutano ya hadhara ya kisiasa. Ndugu waandishi wa habari, tuna tofauti ya kimitazamo katika kuendea masuala haya ya kisiasa. Baadhi wamenipigia simu asubuhi, Mluya, kuna wengine wametoka kwenye uchaguzi bwana, nyinyi mnasemaje? Nyinyi DP mnasemaje? Nikamwambia sisi DP tutaendelea na uchaguzi, lakini pia na vyama vingine hivi 10 na sisi 11 tutaendelea na uchaguzi. Tutaendelea na uchaguzi kwa sababu siku zote anayesusa chakula ni aliyeshiba. Mwenye njaa hawezi kususa. Sasa mimi huyu ana wabunge, ana madiwani, alafu na sasa shiriki local government, haathiriki. Mimi nataka nipate mtaji niende kule kwenye local government nikashinde, kesho nitengeneze diwani, kesho kutwa nipate mbunge. Tasusa namna gani? Kwa hoja ipi? Kwa hivyo nimeona yule mwandishi aliyonipigia simu, ni hili swali nilijibu hapa. Tutashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa huku tukiwa na imani kubwa kwamba wagombea wote, sio wa vyama hivi, wote ambao walistahili kushiriki mchakato huu, TAMISEMI itawarudisha katika mchakato.
Hapa ametoa nafasi ya kuongezea kidogo kwa ajili ya kuweka historia yetu ikae vizuri kidogo. Kasoro katika uchaguzi wa serikali za mtaa katika sehemu ya uteuzi ni jambo kubwa ambalo linataka kutikisa nchi yetu katika upande wa demokrasia ndani ya nchi yetu. Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi kwa kifupi sana, uchaguzi unaendeshwa kwa sheria, uchaguzi unaendeshwa kwa kanuni. Hayo maana yake nini? Maana yake kwamba mwongozo huu umekwenda kumsaidia mtendaji katika ngazi ya kijiji, kitongoji na mtaa kwa ajili ya ile shughuli ya uchaguzi. Lakini kitu kikubwa katika uchaguzi huu cha msingi kabisa ni sheria na kanuni hii. Sasa kanuni hii ya uchaguzi wa mwenyekiti wa kitongoji, Sifa za mgombea zimetajwa kwenye ibara ya 14 na ibara ya 13. Lakini kanuni hii kwenye uchaguzi wa serikali ya 15 na ibara ya 16. Ibara ya 15 inataja sifa za mgombea, awe raia wa Tanzania, awe mwanachama wa chama cha siasa, awe timamu, imewekwa hapo. Lakini ibara ya 16 imeeleza yani kukosa kupoteza sifa, imesema mtu atapoteza sifa akiwa ana mambo pale yamewekwa. Sasa utaona wagombea wetu wengi katika maeneo mengi, na hii ni shida kubwa, lazima tumwambie Mheshimiwa Waziri ili ajue. Mtu kwa mfano ameondolewa kwenye uteuzi kwa sababu chama chake ameandika kifupi. Mfano mimi ameandika tu AFP, anasema hakuna AFP, ameondolewa kwa sababu hiyo. Sasa ukirudi kwenye sheria sasa, sisi tuna katiba ambazo zimekwenda kusajiliwa kwa msajili wa vyama vya siasa. Katiba zote, ibara ya kwanza inasema kila katiba lazima imetaja jina la chama. Chama chetu kitaitwa, kwa mfano sisi chama chetu kitaitwa Alliance for Africa Farmers Party, kwa kifupi itaitwa AAFP. Mluya anasema chama changu kitaitwa Democratic Party, kwa kifupi kitaitwa DP. CCM anasema kitaitwa Chama cha Mapinduzi, kwa kifupi CCM. Kwa hiyo kuweka kwenye fomu neno CCM sio sifa ya kuondoa mtu kwenye kugombea. Kwa hiyo labda niweke vizuri niseme, na tunamwomba Mheshimiwa Waziri, sehemu nyingi hizo pingamizi na hayo filigisu filigisu zimewekwa ni kwa sababu tu baadhi ya watendaji katika ngazi ya uteuzi hawakuwa na nia nzuri na uchaguzi huu. Na kwa kulinda heshima ya nchi hii, kulinda heshima ya serikali ya awamu ya tano, lazima waziri aingie kati, aweke mazingira mazuri ili kuweka taswira ya siasa katika nchi yetu ni vizuri. Sisi tunashiriki uchaguzi, hatuwezi kugoma kushiriki uchaguzi. Mimi 2014 sikupata hata kijiji kimoja. Na ukienda huko kote ambapo ni vyama vya mfukoni, hata kitongoji huna. Leo hapa tayari kimoja kinaelea. Na nina wagombea, sitaji maeneo kwa sababu ukitaja unaweza kukuta pengine kesho kaambiwa wagombea nao hawapo. Siwezi kutaja, lakini nataka napigana kwa kila namna nipate angalau vijiji viwili vitatu, kwa sababu chama kisimame kwenye mstari. Sasa tukiendelea kuchukua hatua ya akili ya mtu mwingine au chama kingine, hapana. Sisi tumesajiliwa kihalali kabisa na tunaona hatuna namna yoyote ya kugomea uchaguzi kwa sababu hizi. Sisi kimsingi tunashiriki uchaguzi.